Wanafunzi wenye wanasomea kwa hii shule iko kwa hii ghorofa hawana adabu. Yaani mwanafunzi anatoka kwa domu usiku, anakuja anaingia kwa nyumba yangu analala na mimi. I can't believe it. Aki God, God, I pray I don't become pregnant. Yaani sitaki hata kuimagine nikiwa na mimba. Ati nizae na mtoto na baba ya mtoto wangu pia yeye ni mtoto. Kwanza wa shule. God forbid. I don't want such a thing to happen. Oh my God. Yes.
Ah, mzuri.
Mwalimu. Karibu ndani.
Mimi siingii, nimekuja kuongea na bwana landlord.
Oh, landlord ametoka, amepanda huko juu kwa shule.
Oh, amepanda huku juu? I guess ameenda kunitafuta. Wacha nikamuongeleshe.
Haya, sawa sawa.
Oh, pia okay.
Mimi niko sawa.
Oh, sawa. Let me go and speak with bwana landlord.
Sawa sawa.
Haya.
Haya, okay.
Haya.
Nani alilala na bibi yangu? Oh, hamtanijibu eh? Unakonolea nani macho? Wewe, wewe ndio ulala na bibi yangu?
But landlord, stop it. Stop what you are doing. This is a school and you are not a teacher here. Huwezi chapa wanafunzi.
Hii ni school institution lakini hii ni ghorofa yangu. I can do whatever I want.
Ni ghorofa wako but hao ni wanafunzi wangu, I'm in charge.
Lakini ghorofa ni yangu. I will do whatever I want.
Ndio, hii shule iko kwa ghorofa yako. But kumbuka mimi ndio nilikodi nyumba zingine hapa nikafanya classes. Kwa hivyo hao wanafunzi I'm in charge. Ikiwa mwanafunzi yoyote anafanya makosa hapa, inafaa uniambie mimi mwenyewe ni deal na yeye. Haufai kuwa unapiga wanafunzi hivi hivi. Na ukimpiga umuumize, nani ataulizwa? Ni mimi. Bwana landlord, lazima ujue ya kwamba this is a school institution, hata kama iko kwa ghorofa yako na iko na sheria zake.
Sawa. Ni vile wamenikasirisha.
It's okay. Let's go to my office uniambie what happened. And you, fungueni page 17, mfanye hiyo exercise on linear motion. Na nyinyi nisipate mmetoka hapa chini. You kidding me?
Wasi. Wasi. Mr. Are you kidding me? Ameenda. Ameenda. Amkeni, amkeni. Lakini mi kenye imeniboni ati hiyo vita imeisha haraka. Mimi nilikuwa nataka wapigane. Wangevaana pa pa pa.
Wase, hata mimi kwanza ningekuwa referee, mnaona? Ningesimama katikati yao wao wawili. Hesabu 1 2 3.
Wase, wase, wase. Lakini unacheki landlord, yeye ndio amefanyia vita ikabu.
Mbona?
Juu venye Prince amemuongelesha hasira zake zimerudi chini. Na vile huyu landlord alikomeka mna mioto.
Mimi nakwambia alikuwa amejaa hata yano hapa hivi silikuwa pigwe.
Ungekelewa mshipi wewe. Acha kujichocha. Lakini mimi majamaa, mimi niko sure kama landlord angepigana na principal eh? Lazima landlord angepiga principal. Lazima. Unaona venye landlord amejaza? Jitu lenye miraba minne. Maso. Bonge la mtu bazu. Mimi nakwambia principal angepiga ngumi moja macho pa. Akawa hivi. Nakwambia angekuja kutufunza wewe kitu huyu.
Wase, hata mimi kwanza venye kiki prince kimeweza kupiga ngozi.
Ametuzoea.
Lakini wase, kwani landlord ako na kichwa mbaya? Anawezaje kuja class kuuliza mtu mwenye amelala na bibi yake?
Anauliza.
Si yeye ndo analalanga na bibi yake.
Yeye ndio analala na bibi yake. Lakini ukiona amekuja class, labda kuna mtu alala na bibi yake.
Lazima.
Eh? Huyo mtu ako kwa hii class ama niwe kama?
Wewe
Kama wewe.
Kama labda ni Ola na bibi yake.
Wewe. Na ufala bana.
Labda. Ai.
Wewe.
Nini? Acha kumtetea.
Wewe wacha bana.
Ni wewe.
Wewe unajuaje si
Si nilikuwa na kama asubuhi kwa dom. Si ndio tumekuwa na Yona asubuhi kwa dom.
Uko serious?
Si ndio? Wewe pelekeni huko bana.
Ai.
Ai, kama vile wanakuanga fisi.
Fisi, fisi.
Hata kama mimi ni fisi siwezi kataa bibi ya wacha bana.
Fisi.
Siwezi kataa bibi ya landlord. Yano asubuhi.
Hiyo si kama unajua kama ndio uchinjia mama wa hii plot.
Wewe Kadusko wewe. Unachekesha?
Lakini majamaa acheni niwashoe. Mimi naona support Kenya anasema labda landlord anaruka kichwa. Juu kusema ukweli, Steve, leo asubuhi landlord amepatikana ndani ya dom akiwa amelala. Siena kam kwa class kuulizia mtu alana bibi yake.
Kiaje?
Kiaje? How is that possible?
KADUSKO, kukaa chini wewe. Unatupigia kelele na Prince ametuachia kazi ya kufanya.
Ai wewe kwani wewe unanionea? Kwani naongea peke yangu? Ai wewe pia acha kunionea hivyo. Kila saa ni Kadusko, Kadusko, Kadusko. Hiyo jina la nakupatia, wewe umenizoea pia wewe.
Hebu kaa chini.
Sikai.
Na principal akikuja nitamwambia ulikuwa unatusumbua.
So kuja umwambie kwanza naogopa. Kuja umwambie, ukiambia Prince na mimi naambia landlord. Sasa niko na backup. Niko na backup ya leo.
KADUSKO.
Yes sir.
What are you doing while standing?
Teacher, I was telling my fellow students wasimame so that we can pray.
Wewe tangu lini ukaanza kuombesha?
Mwalimu, nilianza last week. Each and every morning lazima tufanye morning devotion kwa hii class.
Yes.
Lazima kila asubuhi morning devotion.
Class, is that true?
Yes.
Yes. Yes, mwalimu.
Haya, ombesha, nataka kusikia hiyo maombi yako.
Niombeshe ukiwa hapa mwalimu.
Ombesha, nataka kusikia hiyo maombi yako.
Sasa basi watu wasimame tuombe. I will pray for them. Okay, sasa basi tufunge macho tuombe, na walio na vilemba watoe, na pia walio na kofia kama mwalimu toa kofia tafadhali.
KADUSKO, omba.
Oh, pole mwalimu, nilikuwa dhani ni kumbe ni nywele kubwa inakaa stand ya black.
Wewe.
Sorry mwalimu, acheni tuombe. Hakuna haja ya vita na ni maombi. Sasa tufungeni macho tuombe. Mungu Baba, tunakuja mbele zako, tunasema ni asanti siku hii ya leo.
Yes.
Tunaposema chukua loka peleka ndani ya staff room, angalia kama kuna vitabu.
So bwana landlord, are you sure ni mwanafunzi alikuvamia akakufungia kwa dom kisha akaenda akalala na bibi yako?
100%. Kwa ajili nilitoka kwa dom nikaenda kwa nyumba yangu, bibi yangu akanionyesha hii sweta. Hii sweta si ni ya shuleni? Hebu angalia vizuri.
Ndio, ni ya hii shule.
Bas.
Wanafunzi wangu huvalia sweta kama hii. Lakini ilifikaje kwa nyumba yako?
Sijui. But I suspect one thing, eh? Huyu jamaa mwenye alinivamia ni kama alisahau hii sweta kwa nyumba yangu. And I suspect hii sweta ni yake.
Okay. Wacha niangalie kama iko na any mark, na kutoka hapo tunaweza jua mwanafunzi mwenye alikuvamia kisha akaenda akalala na mke wako. Very good, very good. Hapa I can see some mark MB3N. MB I don't know inamaanisha nini. But 3N inamaanisha 3 north.
Si unaona?
Na 3 north ni ile class ulikuwa umeenda.
Bas, na si unaona?
We have to go back to that class.
Naombea walimu wetu siku ya leo, Mungu Baba, hawa walimu wapatie nguvu watakapokuwa wakitufunza, wape nguvu. Na pia Mungu Baba, naombea viungo vyetu vya mwili sisi kama wanafunzi. Walimu watakapokuwa wakitupiga, kama ni makalio inagongwa, Baba kausha.
Kausha.
Kama ni mikono, kausha.
Kausha.
Kama ni kupigwa migongo, kausha hiyo migongo.
Kausha.
Na tukichunwa pia masikio, kausha masikio.
Kausha.
Masikio imeonewa siku mingi. Imeonewa. Ikaushwe.
Kausha.
Ikaushwe, na utakapofanya hivyo shukrani zitakurudia. Na kwa machache tunakuomba 1 + 1 is equals to 2 na kusema amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
KADUSKO.
Yes, mwalimu.
That's how you stand here to pray.
Yes, that's how I pray each and every morning. Nimejazwa na roho.
Can you sit down?
Yes, sir. Thank you.
And students, kuna watu walichelewa.
Mr. Mwangi, how are you this morning?
Yes, Mr. I'm fine, Mr. Principal.
Yes, I'm sorry for interruption, but I have an emergency to attend to this morning.
And I need to do it now.
Okay, no problem. I will excuse you.
Thank you so much.
Thank you.
Wanafunzi.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Hii sweta ni ya nani? Nauliza, hii sweta ni ya nani? Nauliza, hii sweta ni ya nani? Sitauliza tena. Hii sweta ni ya nani?
Shule ya ploti iko na changamoto mingi, walimu na mastude, mastude na matena, hatujui nani ndio noti. Drama kila siku kwa ploti,